Letu 2025, hakika tutawafikia.
Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi cha DAWASA Yetu, kipindi kinachotayarishwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam, DAWASA. Na kipindi cha leo tutaangazia ziara ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipofika kukagua mradi wa maji wa Kisarawe Pugu Gongo la Mboto, mradi ambao utaenda kutatua kero ya maji kwa wakazi wa maeneo hayo. DAWASA iko katika mkakati wa kutekeleza malengo ya kufikisha huduma za maji kwa uhakika na kwa wakati. Hii ikiwa ni kutekeleza malengo ya serikali na hasa ahadi ya Rais Dr. John Magufuli ya kufikisha huduma za maji mijini na vijijini. Miradi mikubwa inayotekelezwa na DAWASA imekuwa kivutio na kujenga umahiri kwa taasisi hii kutokana na kazi nzuri inayofanywa na wananchi kuanza kupata huduma ya maji kwa uhakika zaidi. Serikali imekuwa macho kufuatilia miradi hii mikubwa mara kwa mara. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anawasili katika eneo la Pugu Kajiungeni kwa ajili ya kukagua miradi ya maji ya Pugu Gongo la Mboto linalohusisha ujenzi wa tanki la Kajiungeni ambalo litasambaza maji katika maeneo ya Chanika, Majohe, Kinyerezi, Ukonga, Gongo la Mboto na Ulongoni, ambapo amepokelewa na kupewa maelezo namna mradi huo unavyofanya kazi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuanzia Tazara mpaka hapa tulipo, haya maeneo yalikuwa na shida kubwa sana ya maji. Sasa kutoka Kisarawe mpaka kwenye tanki la Pugu tunaweza kilomita 15.6, bomba la inchi 16 ambalo linaingiza maji hapa. Kwa nini Pugu? Pugu ni pointi ya juu sana. Kwa hiyo maji yakiingia kwenye tanki hili tunaweza kuhudumia maeneo yote ya kata ya Pugu, Gongo la Mboto, Majohe, hadi Chamazi.
Na ukiangalia huu mtandao, kazi iliyofanyika na fedha iliyofanyika na distribution ya maji ilivyofanyika, lazima muwe na watu watakaosimamia hiyo miundombinu, kwa sababu serikali inajenga, lakini huko njiani njiani huko kwa maslahi yao watu wataenda kutoboa mabomba, achana maji anapotaka mwenyewe, mwingine analima, bomba limepita wapi kutoboa. Sasa usimamizi wa hiyo miundombinu ili watu wasiendelee tena kukosa maji.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi ambao umeukagua leo umetumia bilioni 6.9 bila vati, lakini pia ni sehemu ya miradi ambayo inatekelezwa na DAWASA. Kwa sasa DAWASA, Mheshimiwa Makamu wa Rais, inatekeleza miradi yake ya ndani kwenye thamani ya bilioni 62. Tunao miradi mikubwa 7 ya kimkakati na miradi midogo midogo katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mradi huu unahusisha ujenzi wa bomba la inchi 16 katika umbali wa kilomita 15.5 kutoka Kisarawe mpaka Ukonga. Lakini pia unahusisha usambazaji wa maji kilomita 50, na mpaka sasa tumeshalaza kilomita 18 maeneo ya Pugu kuelekea Chanika.
Mwenyekiti wa bodi ya DAWASA Jenerali mstaafu Davis Mwamunyange anasema dhamira ya DAWASA ni kuhakikisha wananchi wa jiji la Dar es Salaam na Pwani wanapata huduma ya maji ya uhakika wakati wote, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge akipongeza DAWASA kwa kutekeleza kwa ufanisi miradi ya maji kwa kutumia fedha za ndani.
DAWASA imejipanga upya sasa, DAWASA mpya imejipanga upya kutekeleza miradi mbalimbali mikubwa na midogo. Awali ilikuwa ni kwa Dar es Salaam tu, lakini baadaye serikali ikaamua kutuongezea na maeneo mengine, Mkuranga, Kisarawe, Kibaha, Chalinze na maeneo mengine ya mkoa wa Tanga. Kwa eneo letu la uwajibikaji ni kubwa, tumelipokea kwa moyo mkunjufu Na tuna imani kwamba tuna uwezo wa kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika maeneo yote yanayotuhusu. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba maji yanawafikia wananchi wote, mashirika, makampuni, viwanda, maeneo yote yaliyopo katika eneo letu la uwajibikaji.
Tangu serikali ya awamu ya tano ingie madarakani, imeshawekeza takriban shilingi trilioni 1 katika miradi ya maji kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na tunafarijika kwamba fedha hizo matokeo yake yanaonekana, na tumesikia mtendaji mkuu hapa wa DAWASA pamoja na mwenyekiti wa bodi kwamba hivi karibuni tatizo la maji kwa mkoa wa Dar es Salaam litakuwa historia. Na tunaposema tatizo la maji litakuwa historia, tunasema uhakika wa maisha na uhakika wa afya za wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Sababu maji ni uhai. Najivunia sana katika mkoa wa Dar es Salaam kufanya kazi na watendaji, hasa mtendaji mkuu wa DAWASA pamoja na timu yake.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso amekuwa bega kwa bega na DAWASA, na hapa anawahakikishia wananchi kuwa iwe jua ama mvua, maji yatapatikana kwa uhakika nchi nzima, hasa maeneo ya pembezoni.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukizaa mtoto anafanya vizuri, wewe kama mzazi jukumu lako ni kumwombea dua. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana DAWASA kwa kutuelewa sisi viongozi wao. Makusanyo yao yalikuwa bilioni 7.5. Leo kwa heshima na taadhima, na niwapongeze kwa dhati ya moyo, wanakusanya bilioni 13.5. Sio jambo jepesi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, walikuwa wakitaka kufanya kazi hata kidogo ya kuongeza mtandao, walikuwa wakiomba fedha kutoka Wizara ya Maji. Sisi tukasema hapana, fedha mtakazokusanya ndizo zende zikatekeleze miradi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Makusanyo yale leo waliokusanya wameweza kutekeleza mradi wa bilioni 10 kwa mapato ya ndani. Kisarawe leo wana Kisarawe wanapata huduma ya maji. Mapato yale ambayo walitoka bilioni 7.5 leo bilioni 13.5. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo tunakwenda kutatua tatizo la maji katika jimbo la kaka yetu Jerry Silaa na hapa Pugu kwa bilioni 6.9. Sio jambo jepesi. Na achana na hilo, maeneo yote ya pembezoni nje ya Dar es Salaam, leo kenda Mkuranga tunatekeleza watu wa DAWASA bilioni 5.9. Ukienda Kigamboni wanatekeleza mradi wa bilioni 23. Ukaenda zako Chalinze wanatekeleza mradi wa bilioni 16. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nitumie nafasi hii, wanasema usiposhukuru dogo hata kubwa huwezi kushukuru. DAWASA tunawashukuru sana, mmetufisha nguo. Mungu awabariki sana. Na nataka mamlaka zote za maji nchini iige mfano wa DAWASA. Mmefanya kazi kubwa, maelekezo ambayo tuyaelekeza mmeyatekeleza kwa mfano na kwa vitendo. Mungu awabariki sana. Amma bineemati rabbika fahaddith, zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Tunamshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa hii anayoifanya. Sisi wasaidizi wake tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Nikushukuru sana mwenyekiti wa bodi, tunaona mageuzi makubwa sana katika mamlaka yetu ya maji ya DAWASA. Endelea kuwasimamia na mtendaji wetu Cyprian Luhemeja, wewe ni jembe, jembe wembe. Mungu akubariki sana. Huu mradi tumewaletea wananchi wa Pugu. Tunakwenda kupeleka Segerea, maeneo ya Kinyerezi kwa dada yangu Bona, maeneo ya Zingiziwa mpaka Chanika. Hii kazi tunatakiwa tuifanye haraka kuhakikisha mradi huu unakamilika, ilani ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezeka bila ya haya, kuhakikisha asilimia 95 ya upatikanaji wa maji Dar es Salaam unakamilika.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anasema maji ni uhai na anazunguka nchi nzima kukagua miradi ya maji ili wananchi wapate maji kwa wakati na kwa uhakika.
Kwa mkoa wa Dar es Salaam kuipa kazi nzito DAWASA, waende wakakamilishe kazi ambayo serikali yao imeagizwa ikafanywe.
Na ziara zetu hizi maana yake ni kukagua, je, agizo tulizowapa DAWASA, na kama alivyosema waziri hapa, tutakapozindua wiki ya maji mwezi ujao, tutazunguka Tanzania yote kwenye miradi ya maji. Yote kwenye miradi ya maji. Lengo ni kuangalia kama kazi tulizowapa mashirika au mawakala, taasisi zile wakala wa kusimamia maji, je, kazi hiyo inafanywa ipasavyo? Lakini pia tuliunda wakala wa kusimamia usambazaji wa maji vijijini, kutizama na wao, je, wanafanya kazi ipasavyo? Na ndiyo maana ya ziara zetu hizi.
Makamu wa Rais anasema DAWASA ni miongoni mwa mamlaka za maji zinazofanya kazi ya kuigwa mfano na hasa kusambaza maji hadi maeneo ya pembezoni.
Leo hii nimesimama kupongeza kazi kubwa iliyofanywa na DAWASA. Nilikwenda kuona miradi waliofanya Bagamoyo, ambao mradi ule utasambaza maji mpaka maeneo ya Chalinze. Maji yatakuwa sio tatizo. Lakini pia nilikwenda kuona Kisarawe, ambao matokeo yake mbali na Kisarawe kupata maji safi na salama na kwa uhakika, lakini sasa Dar es Salaam Kusini nayo inakwenda kupata maji safi, salama na kwa uhakika. Imesemwa hapa maji ni uhai. Na sisi kama serikali kazi yetu ni kuhakikisha ustawi wa wananchi wetu kwa kuwaepusha na maradhi yanayotokana na ukosefu wa maji. Lakini pia maji yana matumizi mengi mengine. Hata kiuchumi maji yanatumika. Wanaopiga matofali kwa kuuza ni maji. Wanaolima mboga mboga na kuuza ni maji. Wanaofanya shughuli nyingi ni maji. Nasi tunataka shughuli za kiuchumi lakini na afya za watu wetu ziimarike. Takwimu za mganga mkuu wa wilaya hii ya Ilala zinaonesha kwamba maeneo haya Ukonga, Segerea na maeneo yao kuna maradhi makubwa yatokanayo na ukosefu wa maji safi na salama. Kwa ni imani yetu kwamba kupatikana kwa maji haya kunakwenda pia kuondosha au kupunguza wimbi la maradhi hayo kwa wananchi wetu, kwa sababu maji ni uhai. Lakini niwaombe pia wananchi kulipa bili za maji ili DAWASA hii iendelee kutoa huduma zaidi na zaidi kwa wananchi. DAWASA wamefanya vizuri mpaka tumewapeleka mkoa wa Pwani. Wako Bagamoyo, wameingia Kisarawe, wapo Mkuranga, maeneo ya jirani, kwa sababu wamefanya vizuri. Na hatukutaka kuwafunga ndani ya mkoa wao, kwa sababu lengo la serikali ni kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo mwananchi wa Bagamoyo, wa Pwani, wa wapi, wote ni wananchi wa Tanzania. Lakini kubwa zaidi, DAWASA tumewapa jukumu mpaka la kwenda Same Mwanga, nje kabisa. Na wamepewa jukumu hilo kutokana na utendaji mzuri waliouonesha.
Makamu wa Rais anazindua huduma ya maji katika nyumba aliyowahi kuishi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyopo Pugu Sekondari, ikiwa ni hatua ya kuenzi mchango wake kwa taifa letu.
Tuko hapa pia leo kwa shughuli ya kuzindua maji kwenye nyumba ya baba wa taifa ambayo aliitumia miaka 58 iliyopita. Lakini kwa kipindi chote hakukuwa na maji. Leo tunakuja kuzindua maji. Kama serikali tungefurahi sana kama leo mzee wetu angekuwepo, angekuwa kwenye nyumba hiyo hiyo, tukamzindulia maji akayaona yametoka. Ni ukweli usiojificha kwamba tumechelewa sana, lakini wanasema better late than never. Tumechelewa lakini tumefanya.
Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha DAWASA Yetu. Usikose kutazama vipindi vingine ili kupata elimu zaidi juu ya huduma zinazotolewa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Asante na kwaheri.